Kila mtu aliyoko mahali hapa anayo nyota. Shida ni nyota inaweza kuwa inang'aa au haing'ai. Nyota yako iking'ara ndio watu watakuona wewe.
Amina.
Kwa nini nakwambia? Kwa sababu nyota kila mtu anayo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 14, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na nini na usiku, na iwe ndiyo dalili ya kuonyesha majira, siku na miaka. Hii ni siku ya tatu ya uumbaji. Kwenye Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu. Kwa hiyo nyota imeumbwa siku ya tatu, mwanadamu ameumbwa siku ya tano. Kwa lugha rahisi kwamba nyota yako ilikuwepo kabla wewe hujaumbwa. Kwa hiyo story ya kwamba hauna nyota natamani uifute kuanzia siku ya leo. Ujue nyota yako ipo.
Amen.
Wakati mwingine toka nje usiku, wakati kuna nyota, anza kuangalia zile nyota zilivyojaa kule juu. Utaona kuna nyota moja inang'aa sana, kengine kanafifia, kengine unaona kama katone. So nikiangaliaga vile, naamini pia kwenye maisha yetu wako watu wana nyota, lakini nyota zao zimezimwa, nyota zingine zimefifia, nyota zingine hazionekani kabisa. Lakini kwa sababu tunayeadhimisha kuzaliwa kwake leo, maandiko yanasema nyota yake ilionekana mashariki.
Yes. Ndio.
Mungu anajua umuhimu wa nyota. Ndiyo maana kabla ya wewe kuumbwa iliumbwa nyota kwanza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko hayasemi ulitangulia wewe ikafuata nyota. No, ilianza nyota halafu ukafuata wewe. Kwa lugha rahisi, nyota yako ilikwisha kuandaliwa. Na kama ilikwisha kuandaliwa, wakati wewe unaumbwa nyota yako ipo. Asikwambie mtu huna nyota. Nyota unayo.